Kuna mambo matano muhimu sana katika maisha ya watu ambayo kila mtu anaombwa kuyalinda, na viongozi ndio wa kwanza wanaombwa kuyalinda hayo mambo matano, yanaitwa dharuriyatul khams, yani ni misingi mitano muhimu sana katika maisha ya watu, lazima ichungwe na ihifadhiwe. Ya kwanza ni hifdhu dini, kuilinda dini isipotoshwe, isivurugwe. Kuilinda dini isipotoshwe, isivurugwe. Jambo la pili, hifdhu nafsi, kulinda uzima wa watu katika jamii, kusiwe watu watakuja kuharibu uzima wa watu, kuvuruga afya za watu, kuleta mambo yatayoleta uharibifu kwenye afya za watu. Jambo la tatu, hifdhul aql, kulinda akili katika jamii, kusiwe mtu yote ataleta mipango na mambo na vitu vya kupotosha akili za watu na kuziharibu zikaharibika. Ndio maana Allah akaharamisha vilevi vyote, vile vinavyovilevya vyote, kwa sababu akili ibaki salama. Jambo la nne katika jamii, hifdhul amwal, hifdhul mal, kulinda mapato, mali. Mali ilindwe, ihifadhiwe, kwa sababu bihi qiwamul haya, mali ndio inanyoosha maisha, inapanga mambo kwenye maisha yawe sawa. Kwa hivyo pasiwe utaratibu wa mkono mrefu na kugusagusa, pawepo utaratibu wa kuhifadhi mali. Na jamii yote ambayo inakosea kwenye utaratibu wa kuhifadhi mali inaharibikiwa. Watu wa Misri zama za Nabii Yusuf alayhi salam, walipokuwa hawana utaratibu wa kuchunga mali waliharibikiwa. Ndio maana Nabii Yusuf alayhi salam akamwambia, ja'alni ala khazaini al-ard inni hafidhun alim, niweke mimi niwe mlinzi wa mapato, nichunge mali, nichunge chakula, nichunge hazina. Mimi ni mwingi wa kuhifadhi na ni mjuzi wa jambo hili. Na hili jambo ni katika mambo ambayo uongozi wowote ule unabidi ulihifadhi, ulilinde. Na kwa sababu hiyo ndio maana ikaanzishwa katika dini ya Uislamu siasa ya Baitul Mal, siasa ya nyumba ya kuhifadhia mapato kwa minajili ya kujenga maisha ya mustakbali wa jamii. Na jambo la tano katika mambo ya msingi ni hifdhul irdi wan nasl, ni kuhifadhi heshima za watu, heshima za watu zisiharibiwe, kuhifadhi heshima za watu na vizazi vya watu vihifadhike. Haya mambo matano, uongozi wowote ule unapokuwa unajihimiza haya kwa aula, ni daraja ya kwanza, kwa sababu utaulizwa kwa Allah. Sasa katika jamii yoyote ile, uongozi unapokuwepo ni lazima ujijenge, ujiimarishe kwa namna watakuwa na uwezo wa kuhifadhi haya mambo matano ambayo inaitwa dharuriyatul khams, misingi mitano ya muhimu katika maisha ya watu. Uongozi wa kidini wote ukiwepo haujaangalia ya mambo, haujaitwa uongozi. Sawa, ukiwa ni uongozi mustakila ambao ni uongozi tamamu, ndio serikali na kila kitu, kama ilivyokuwa daula ya Kiislamu. Dola ya Kiislamu ina mamlaka na kila kitu, au usimamizi wa mambo ya dini kama tulivyo sisi katika nchi isiyokuwa za Kiislamu, tuko chini ya serikali ambayo inadhibiti usalama, inadhibiti mambo ya ulinzi, inadhibiti mambo yote, lakini inatupa sisi uhuru wa kuweza kuyalinda mambo yetu. Kumbe haya mambo matano tutahifadhi kiasi cha uwezo wetu. Fattaqullaha mastata'tum, Mcheni Mungu kiasi cha kuweza, lakini tujaribu kuyaweka kwenye vigezo mambo matano na tuyahifadhi. Aje kiongozi ajue dini ya Allah nitailinda aje, bida zikija nitazikemea vipi, uzushi ukija nitaukemea vipi, watu wakitaka kuijua dini nitafanya utaratibu gani? Hivyo wala sio masala ya kuwa kiongozi tu. Kwa kiongozi ni mambo mengine, ndugu yangu, sio masala tu kwamba umechaguliwa umekuwa kiongozi. Masala haya ni masala makubwa, ni masala ya kufuatiliwa na Allah na kuulizwa na kiasi cha uwezo wako na yale uliowezeshwa na Mwenyezi Mungu. Kama kuna yale hutoyafanyia kazi utaulizwa. Sasa na wale waumini pia wanayewekewa viongozi wana haja ya kujua kwamba hawa ni viongozi, wakawaheshimu, wakawapa nafasi yao, wakawapa hadhi zao, ili mambo yaweze kuendelea vizuri.